Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Ndugu zangu waandishi wa habari, kwenye mkutano mfupi ambao tumewaita hapa, sisi klabu ya Young Africans kushirikiana na wenzetu wa NIC, kubwa ambao tumekuja kueleza hapa ni kick off ya jambo ambalo tulikuja kulizindua siku chache zilizopita. Kama mna kumbukumbu vizuri, Young Africans ilisaini mkataba na NIC na NIC rasmi wakawa wadhamini wa tuzo ya mchezaji bora wa mwezi wa klabu ya Young Africans. Tulifanya hafla kubwa na mengi tuliyazungumza siku ile. Mambo makubwa mawili ambayo yalikuwa bado hayajazungumzwa ni wachezaji gani ambao watagombea tuzo kwenye mwezi huu, wanapatikanaje hawa wachezaji na wanapokea shilingi ngapi? Waandishi wa habari, ili swali la wachezaji wanalipwa shilingi ngapi baada ya kushinda mliliuliza kwa wingi, kama ni wapwa zenu hao. Kila mtu Bwana Karimu alikuwa anauliza, akishashinda anapewa nini? Sasa leo tunaye hapa ndugu yangu Karim Meshak ambaye atakuja kutugea majibu ya swali hilo. Mchezaji anayeshinda tuzo ya mchezaji bora wa mwezi wa NIC anapokea zawadi ya shilingi ngapi na nini kingine ambacho NIC watakuwa wamekiandaa kwa mshindi huyo. Lakini kwa upande wetu Young Africans tutakwenda kueleza jinsi wachezaji hawa wanapatikana na mwezi huu tupatikana wachezaji wangapi na jinsi ya kuwapigia kura wachezaji hawa ili uweze kusababisha mmoja kuwa mshindi wa mchezaji bora wa NIC wa mwezi wa 10. Na pamoja wachezaji hawa wanapatikana vipi? Baada ya kusign contract na NIC, klabu ya Young Africans iliunda kamati maalum, kamati ambayo imejaa wataalam wa masuala ya mpira ambao kazi yao ni kufanya tathmini ya michezo yote ambayo Yanga tumecheza kwa mwezi husika, na baada ya kufanya hiyo tathmini wanaleta mapendekezo ya majina matatu ambayo sisi sasa tunayapeleka kwa wanachama, mashabiki na wapenzi wa Young Africans kwa ajili ya kuwapigia kura. Lakini pia hata timu nyingine, unajua sisi Yanga level tuliofika ni level ya kuburudisha mpira wa Tanzania. Kwa hiyo inawezekana we ni Njombe mji, lakini kuna mchezaji wa Yanga amekuburudisha, unaruhusiwa pia kumpigia kura. Kwa hili jopo la wataalamu ambalo lilichaguliwa na rais wa klabu ya Young Africans kushirikiana na kamati yake ya utendaji kwa mwezi huu wa 10 limeleta majina matatu ambayo ndiyo yanaingia sasa kwenye kinyang'anyiro cha kuwania tuzo ya mchezaji bora wa NIC kwa mwezi wa 10. Majina haya ni kama yafuatavyo. Yupo Stephane Aziz Ki, yumo Dickson Job, yumo Maxi Mpia Nzengeli. Vichwa viliwauma kamati Karimu, kutafuta majina matatu. Vichwa viliwauma kamati kutafuta majina matatu ambayo yanaingia kwenye kinyang'anyiro cha kumtafuta mchezaji bora wa NIC kwa mwezi wa 10. Narudia, ameingia mwamba wa Ouagadougou Stephane Aziz Ki, ameingia Dickson Job, kijana huyu kutoka Morogoro, kafanya kazi nzuri ambayo kamati imeona kwa mwezi huu anastahili kwenda kwenye kinyang'anyiro cha kupigiwa kura na wanachama. Watatu ni Mbappe wa Kongo, Maxi Mpia Nzengeli. Sasa kazi imebakia kwenu wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu ya Young Africans na Watanzania kwa ujumla kuwatusaidia sisi Yanga na kuwasaidia NIC. Nani anastahili kuwa mchezaji bora wa Yanga kwa mwezi wa 10? Yaani wewe kumbuka mechi zote za Yanga zilivyokuwa kwenye mwezi Oktoba, alafu kumbuka nani unasema huyu anastahili kuipata hii zawadi. Na ukumbuke hii ni zawadi ya kwanza. Najua na nyie wanachama vichwa vitawauma kutafuta nani ni mshindi wa hii tuzo. Kwa hiyo tulizeni vichwa kweli kweli. Fikirieni michezo yote ya Oktoba, alafu pigeni kura ambazo zitatugea mchezaji ambaye tukimtangaza watu wajue wanachama na mashabiki wa Yanga wanajua boli. Walifanya tathmini vizuri wakaweza kumpata mchezaji bora wa mwezi. Sasa hayo ni majina matatu ambayo yameingia kwenye kinyang'anyiro hichi. Tunawapigiaje kura sasa? Nishamjua kuna Azizi, kuna Maxi, kuna Job. Napigaje kura sasa kuchagua mshindi wangu? Njia ya kupiga kura kuchagua mshindi ni moja tu. Moja tu.
Na yenyewe ipo kwenye application ya klabu ya Young Africans. Kwenye app ya Yanga ambayo sasa hivi kiukweli tunajivunia marekebisho makubwa ambayo amefanya na timu yetu ya technical, ni miongoni mwa app bora kweli kweli, kwa sababu vitu vingi vimeboreshwa, urahisi wa kujiunga, namna ya kutumia, ile user experience imekuwa rafiki kweli kweli sasa hivi. Kwa hiyo niwaambie mashabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans, kama ulikuwa bado haujapakua app yako, fanya sasa hivi ili uweze kupata fursa ya kuweza kumchagua mchezaji wako bora wa mwezi Oktoba. Ukiingia kwenye app ya Yanga, ukishajiunga ukajisajili, hii ni kwa mtu ambaye hana, unakwenda kwenye App Store au unakwenda kwenye Play Store, unaandika Yanga app, unaipakua ile app yako. Ukishapakua utaingia kwenye app, na ambao walisha download wako nayo kwenye simu. Sasa hivi ukiingia kwenye app yako inakuforce ku update, yani inakulazimu, huwezi kutumia mpaka uupdate. Kwa hiyo utaona nakuja ujumbe pale update, unakubali, unakwenda kuiupdate. Ukisha update app yako unalipia shilingi 2000. Ukishalipia shilingi 2000 unaenda sasa kufanya shughuli yako. Na ukishaingia kwenye app, ndugu zangu waandishi wa habari, kama mtapata vizuri hapa. Ukishaingia hapa kwenye app, mambo haya mtu kapiga hapa. Ukishaingia kwenye app hapa kwenye mpya zilizoongezwa utapata kuona habari ya mchezaji bora wa mwezi, lakini habari hii ikikupita unakuja kwenye menu hapa, mchezaji bora wa mwezi juu kabisa, baa ya kwanza unaiclick, alafu wanakuja watu watatu hapa. Sasa naona kuna watu washaanza kupiga kura hapa. Mchuano ushaanza bwana Karimu.
Safi sana.
Naona mchuano umeshaanza kwenye application ya Yanga. Wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu ya Young Africans, kumbe mimi naongea tayari wapo kwenye app wameanza kukiamsha. Kwa hiyo hii ndio njia pekee ya kupiga kura. Wewe ukiweka jina lako Instagram, ukiweka jina lako Facebook, ukiweka jina lako Twitter, ukimfuata Karim DM ukamtumia message, kura yako kimsingi imeharibika. Hiyo kura yako ni kura iliyoharibika. Wewe pa kufanya ni kudownload application ya Yanga kama unayo, i-update app yako, nenda kwenye menu utakuta mchezaji bora wa mwezi pale, ukiklik tu yanakuja majina matatu kama hivi, unachagua mshindi ambaye wewe unahisi kwa mwezi wa 10 anastahili kupata zawadi kutoka NIC na kuwa mchezaji wa kwanza wa Yanga kuingia kwenye historia hii kubwa ya kuwa mchezaji bora wa NIC kwa mwezi wa 10. Kuna mtu anazidi kushuka hizi kura hizi. Na wachezaji mnaruhusiwa. Kama una marafiki zako hapa sasa, kama ndo magrupu ya shule ulikuwa uchati, huu ndo muda wake huu. Kama Dickson Job ujue kasoma Morogoro. Kwa inawezekana Mvumero Primary School saa hizi inabidi atume pale posta. Bana pigieni kura. Kama alikuwa chati ndo kivumbi na jasho sasa hapa. Kwa wachezaji pia na nyie mnaruhusiwa kufanya promotion zenu, kuhakikisha mnawashawishi, mnawaconvince wanachama wa klabu ya Young Africans wakupigie kura uweze kushinda tuzo kutoka NIC. Tayari naamini mwanachama umeshafahamu majina matatu ambayo yameingia kwenye kinyang'anyiro, umeshafahamu jinsi gani ya kuweza kumpigia kura mchezaji wako bora wa mwezi, na swali la tatu ni zawadi gani atapata mchezaji huyu baada ya sisi kumchagua. Na swali hili kwa heshima kubwa naomba nimkaribishe ndugu yangu Karim aweze kulielezea vizuri kutoka NIC mambo gani umetuandaa. Nami naamini Karim umefanya tathmini yako vizuri, umeshaona timu nyingine wachezaji wakichaguliwa kwa mwezi huo wanapewa shilingi ngapi. Sisi kama Yanga hatupendi kujifananisha na timu ndogo.
Crazy Rocket now available on PMBet.